Haleluya, haleluya, haleluya. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Mpendwa wangu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hongera kuifikia siku ya leo na karibu katika mkate wa asubuhi ukiletwa kwako nami mchungaji Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunasema asante kutupa siku nzuri ya leo. Asante kwa ajili ya mkono wako wa kipekee. Asante kwa ajili ya nguvu zako za ajabu, e Bwana Mungu tupendaye. Karibu siku ya leo, Roho Mtakatifu tuongoze wiki zima hili likawe la kuongozwa nawe. Bariki mwanao huyu, bariki Bwana kutoka kwake na kuingia kwake, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba haya yote nikiamini, amen. Mpendwa wangu, karibu katika mkate wa asubuhi, na ujumbe wetu asubuhi ya leo na kichwa kinasema Mungu asipokuita mwite wewe. Mungu asipokuita mwite wewe. Mpendwa wangu, ni ukweli usiopingika kwamba kuna namna ambavyo unajikuta unashindwa kufanya mambo kadha wa kadha, na mengine ni mema kabisa, kwa sababu unajiona haujaitwa. Mwaka unaisha, hujawahi kufanya ufadhili wowote, hujawahi kusaidia mtu yeyote bure, kwa sababu unaona hujaitwa kusaidia watu, unaona haujaitwa. Na kuna namna ambavyo yako mambo kadha wa kadha ndani ya moyo wako ambayo ungeweza kumtumikia Mungu, lakini ukijiangalia unaona bado haujaitwa. Yamkini kuna changamoto unazipitia, unasubiri kuitwa, unasubiri Bwana akutokee yeye mwenyewe. Asubuhi ya leo ninazo habari njema ya kwamba Mungu asipokuita unaweza kumuita wewe, na ameturuhusu tumuite. Kitabu cha Yeremia sura ya 33 na mstari wa 3 anaruhusu muite. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bado Mungu ana mambo magumu, bado Mungu ana mambo makubwa kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya afya yako, kwa habari ya maisha yako ya kifamilia na ndoa. Ana mambo makubwa ya kukufundisha na kukujulisha. Yeye anasubiri umuite. Wakati unasubiri Mungu akuite, na yeye anakusubiri umuite. Niite nami nitakuitikia. Zaburi 50:15, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Yamkini unaposikia sauti hii, kuna hali ya mateso unayoipitia, kuna hali ya tabu, wakati mgumu, wakati wa machozi unaopitia, lakini unajisemea moyoni mwako, iko siku tu itafika. Unajisemea moyoni mwako, iko siku tu nitatoka. Unajisemea moyoni mwako, najua iko siku kutapambazuka. Acha habari ya kusema najua iko siku, siku yenyewe ndiyo sasa. Umuite wakati wa mateso, naye anasema atakuokoa ili umtukuze. Na unapolianza wiki hili la mwezi wa pili, nataka nikwambie iko neema ya Mungu wewe unaipitia kwenye nyakati zozote ngumu. Kabla sijamaliza kipindi hiki, nitakwenda kutamka neno kwa ajili yako. Tutamke neno pamoja ili utoke kwenye huo wakati katika jina la Yesu. Nyakati za machozi zipate kukoma, ziweko nyakati za kuburudishwa kwako. Bwana asipokuita unaweza kumuita wewe. Bartimayo alilijua hilo. Wakati Yesu anapita katika Injili ya Marko sura ile ya 10 mstari wa 46 hata wa 51, Bwana Yesu akawa anapita na Bartimayo inavyoonyeshwa tayari alikuwa amepitwa.
Bartimayo alijua kabisa mimi sijaitwa na Bwana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Bartimayo akaanza kuita mpaka waliokuwa pamoja naye wakaanza kumnyamazisha, wakaanza kumwambia Bartimayo, nyamaza. Bartimayo alijua ya kwamba hata nisipoitwa, huyu ni baba wa huruma, ameruhusu tumwite. Bartimayo akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakamkataza, wakamnyamazisha ili anyamaze, lakini yeye akapaza sauti yake hata Yesu akasimamisha msafara, akamrejea, akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, nataka kuona. Naye Bwana akamponya akapata kuona. Pendwa wangu, utasubiri sana. Unapoendelea kusubiri Bwana akuite wakati amekupa ruhusa ya kumuita. Asubuhi ya leo nataka tumuite Mungu pamoja kwa habari ngumu unayopitia, kwa habari ya maisha ya tabu unayoyapitia, kwa habari ya kazi unayoomba, kwa habari ya maisha ya kwako, maisha ya watoto, maisha ya uzao, kwa habari yoyote inayoumiza moyo wako. Asubuhi ya leo Bwana amenituma nikuletee huu ujumbe ya kwamba unaweza ukamuita wakati wa mateso, naye atakuitikia na atakuonyesha wokovu wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asubuhi ya leo ninatamka ya kwamba kila tabu na shida, kila linaloumiza moyo wako ambalo umemgojea Bwana kwa kitambo akusaidie, leo Bwana amekupa ofa, leo Bwana amekupa mwaliko, anasema niite, nasema niite, niite wakati wa mateso nami nitakuitikia. Mwite Bwana asubuhi ya leo wakati wa tabu yako, mwite Bwana asubuhi ya leo wakati wa shida yako. Oh, anasema atakuitikia, anasema atakuitikia, maana kwake liko lango lililo wazi ambalo kila mtu anayekuja hilo lango liko wazi, atafunguliwa. Mpendwa wangu, mimi sijui ni wakati gani unaopitia, lakini nataka nikwambie Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Mwite Bwana, mwite Bwana kwa habari ya jambo hilo unaloliona ni gumu. Tuwe kama Bartimayo asubuhi ya leo kwa habari ya uchumi, kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya mambo yako ya kiroho yaliyosalia yanayotaka kufa. Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Paza sauti yako, sema Yesu ni rehemu. Unirehemu maana yake unihurumie. Mwite Bwana wa huruma akuhurumie. Mwite Mungu wa huruma akuhurumie. Anakuhurumia asubuhi ya leo na anafanya jambo kwa ajili yako. Iko nguvu ya Mungu inaachiliwa katika jina la Yesu. Wale wa Misri uliowaona hutawaona tena, hautawaona tena. Kila lililogumu lililotesa moyo wako Bwana na aliondoe, kama alivyovingirisha jiwe kwenye lile kaburi la Yesu Kristo. Mambo yote yaliyo magumu kwa maisha yako yavingirishwe mbali katika jina la Yesu. Ziwe kwa baraka katika siku yako ya leo. Bwana aongoze miguu yako panapo nafasi. Bwana akutetee, Bwana akulinde, Bwana akuchunge. Nguvu zake Yesu Kristo zikufunike, utembee hatua zako zikiongozwa na Bwana. Ninakubariki kutoka patakatifu pake. Umebarikiwa uingiapo na umebarikiwa utokapo. Bwana amebariki kazi ya mikono yako. Nenda ukauze kuliko wengine, nenda ukapate kuliko wengine, nenda ukafanikiwe kuliko wengine. Na Bwana akubariki na Bwana akufanikishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.